Bana Devan kweli bana ameamua vita kuwa vita, yaani ameamua kuita kikosi kazi kwa ajili ya kwenda kupambana na bwana mkubwa Yavuz ambaye ameitisha vita. Kwa hiyo alikuwa anajaza watu wake morali kwamba hakuna kupoa. Bwana mkubwa Devran Aras sasa ameamua kuanzisha vita rasmi, mmeelewa? Ndio, ndio. Sasa naye babake bana akawa amekuja na mzigo wa silaha, kila mtu akanajiokotea silaha yake. Bwana mkubwa Devan alikuwa yuko serious kabisa na swala la vita. Huyu bibi naye alikuwa anaelekea kwa mdogo wake Zelia ambaye alikuwepo huku kwenye nyumba ambayo anajifanya wanasali sana. Sasa huyu mama akamwambia hivi, acha nikakuandalie chai ili uweze kupunguza hasira. Ila katika kwenda kuandaa chai bwana, dada yake naye akapata kugonga, ambia mimi ni dada yake naenda kumchukua mdogo wangu. Kufika kule Zelia tuondoke. Dada ananipeleka wapi? Niachie. Hey, dada mtu anamwambia tuondoke, tuondoke. Ila mdogo mtu Zelia bwana akaanza kupata kiburi, na kuonyesha jeuri kweli kweli. Ila mwisho wa siku dada yake akamwambia sikiza, nyinyi wote ni takataka, hamna cha kuniambia. Mimi nataka niondoke na mdogo wangu. Sasa mdogo mtu akana jibu shiti dadake, akamtwika kofi moja la upendo, kisha akamchukua mdogo wake na kuondoka naye. Sasa huyu mzee akamuita huyu mama akamwambia sikiliza, huyu bibi atakiwa kuanzia kesho uanze kumfuatilia ili uweze kumwambia hili swala la harusi, umeelewa? Lakini sasa huyu mama akamwambia itawezekana, akamwambia sikiza, muandae Zelia kwa ajili ya Hamid, umeelewa? Huko nako Aziza akawa anamwambia mdogo wake asiseme chochote. Wakafika kwenye hichi eneo na kusimama. Alivyosimama yule jamaa ambaye alikuwa anafuatilia polisi akaambiwa, tafadhali nakuomba uache kutufuatilia, wewe nenda zako. Kwa jeuri na kiburi, Zelia alianza kumtupia dada yake lawama kwamba maamuzi yake yatamfanya Yusufu na Jemo waishie polisi. Aziza kwa hasira akamfukuzia mdogo wake ndani, ila juu Hashmit na familia yake alikuwa anamwangalia bibie huku chini. Sasa bibie akamwambia polisi, naelekea hospitalini, tunaweza tukaongozana wote. Hashmit pamoja na familia yake baada ya kushuhudia ule mzozo wa Aziza pamoja na mdogo wake walishangaa kuona vile, kwa sababu ni ajabu sana kwa wale ndugu kugombana. Sasa akawa anajiuliza yuko wapi Melissa wao, watampataje Melissa wao, itakuwaje? Sasa Hashmit akampa kazi Nekla kumwambia kwamba amtafute Salit aweze kumdodosa dodosa, labda atakuwa anajua kokote alipo bibie Melissa. Sasa Yavuzi anamwambia bwana mkubwa Imra kwamba Devran ametoroka, amekimbia chini, kwa hiyo naye atume vijana wake wafanye fanye umbea umbea wote upekuzi, wampe taarifa. Kwa upande wa pili, bwana mkubwa Devran alikuwa anamshukuru mzee Toroso huku akishika bunduki yake kujiseti kwa ajili ya vita yake yeye pamoja na Yavuzi. Kwa hiyo sasa akaambia, jamani, inatakiwa tumwangamize Yavuzi na tuweze kuipata hoteli yetu tena. Sasa bwana mkubwa akapigiwa simu na mke wake Aziza, akamwambia vipi, upo salama? Mimi nipo salama, kila mtu yupo salama. Akamwambia hivi, mimi naelekea kumuona Yavuzi. Akamwambia basi kama unaelekea kwenda kumuona Yavuzi haina shida yote, nakupenda mke wangu, nakupenda pia mume wangu. Kwa upande wa pili, bibi Feruzi akawa anamuuliza mwanae, kulikoni, nimekupigia simu mbona upokee? Ila binti yule Bahari alianza kumwomba mamake msamaha, mama nisamee. Mwanangu, sikuelewi kwa nini unaniomba msamaha? Mama naomba nisamee. Feruzi alimuuliza kwa nini unaniomba msamaha mwanangu?